Kipindi hiki kimedhaminiwa na PBZ.
Sisi ni bank, tupo tayari kukusikiliza. Kwa nini upate shida kumuuliza huyu yule kuhusiana na PBZ Bank? Tupo kukurahisishia majawabu ya aina zote kuhusiana nasi, iwe kuhusiana na mwenendo wa miamala ya akaunti yako, kuhusiana na huduma za mikopo, kuhusiana na huduma mtandao, kuhusiana na program tumishi yani PBZ App, au kuhusiana na chochote kutoka PBZ Bank. Kupata majawabu ya maswali yako ni rahisi. Piga simu namba 0800 00 00 04. Namba hii ni bure kabisa kwa mitandao yote. Sisi ni bank, tupo tayari kukusikiliza kwa kupiga simu. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Ndivyo mambo yalivyo hapa kisiwani Unguja. Mambo yanakwenda kwa kasi kubwa, na hii ni kasi ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi. Kwa niaba ya taasisi ya Ofisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB kushirikiana na PBZ Ikhlas, Benki ya Watu wa Zanzibar, mimi ni Hamisi Holela nikukaribishe katika kishindo cha Dr. Mwinyi. Leo tunakwenda kulitazama soko la Mwanakwerekwe jinsi lilivyojengwa na faida zake kwa wananchi. Wajasiriamali wanakwenda kufaidika namna gani na soko hili? Karibu tuwe sote mwanzo hadi mwisho. Na sasa tunaingia ndani ya soko la Mwanakwerekwe tukayaone yaliyomo humu ndani.
Soko hili linategemewa kubeba wafanyabiashara 5,000 ambao mpaka sasa tuko katika hatua za tamati, ziko katika mwishoni, ikiwa mkandarasi tayari amefikia asilimia 99, na linategemewa kuwa na matumizi mbalimbali. Soko la Mwanakwerekwe litakuwa na milango mikuu mitatu kwa upande wa mbele, lakini kutakuwa na milango miwili ya nyuma pamoja na mlango mmoja wa nyuma kabisa, kwa maana ile miwili itakuwa kwa upande wa kushoto wa ile soko la Mwanakwerekwe. Milango hii ambayo kama ni main gate itakuwa inaweza kufanya soko hili liwe vibrant muda wote, kwa maana mtu anapotokea kwenye access yoyote basi anaweza kuingia. Kwa upande wa mbele tayari ipo main road ambayo inatoa kutoka mjini kuelekea Fuoni, lakini kwa upande wa kushoto kuna ile Federal Road ambayo ipo pamoja na nyuma ambayo itatoa service ya taka na mambo mengine. Kwa upande wa soko la Mwanakwerekwe litakuwa na matumizi mbalimbali likiwemo wafanya biashara wadogo wadogo, lakini patakuwa na machinjio, patakuwa na wauza vitoweo, patakuwa na mabucha, patakuwa na maghala pamoja na minada, na yote hii imepanguliwa kwa mujibu wa floor zake. Lakini kwa upande wa floor ya mwisho patakuwa na sehemu za kurent kwa mujibu wa square meter za mahitaji ya yule mtu, ambayo target imelenga wafanya biashara wa aina ya mitumba, vyombo, madawa, cosmetics na wale wengine wote wana nia ya kuweza kuja kufanya biashara katika soko la Mwanakwerekwe. Soko la Mwanakwerekwe limegharimu shilingi bilioni 35 katika utekelezaji wake, ambao wafanyabiashara wengi wana nia zaidi kwenye soko la Mwanakwerekwe. Kwa hiyo hata serikali ilivyolenga kuleta soko kubwa kwa upande wa Mwanakwerekwe, ina maana halikuwa ni jambo, yani serikali ilitumia busara kuweza kuleta soko kubwa kwenye eneo kama hili la Mwanakwerekwe. Kwa hiyo capacity yake hapa ni inatarajiwa wafanyabiashara kama wafanyabiashara ni 5,000, ambao ukichukua kila mfanyabiashara mmoja akiwa na mteja mmoja, manake soko hili litaweza kubeba capacity ya watu 10,000 at a time, na wote ndani ya soko hili. Soko hili ni kubwa, na kubwa si kubwa tu kwa jengo, lakini kubwa kwa capacity, lakini pia kubwa kwa matumizi yaliyokuwemo ndani ya soko hili. Lakini vile vile kama tunavyofahamu, mheshimiwa tayari ashatoa baraka za kwamba pawe na separate mradi kwa ajili ya kituo pamoja na parking kuweza kuisaidia mradi huu kwa eneo la parking, kwa maana tayari ishaonekana demand ipo, na moja ya sehemu ya biashara nayo ni parking. Kwa hiyo parking ya soko hili na capacity iliyokuwepo, ina maana lazima mradi huo unaendelea kutekelezwa kama mheshimiwa alivyoahidi. Kwa upande wa Tanzania kwa ujumla, soko la Mwanakwerekwe litakuwa ndo soko kubwa lao la kwanza Kuwa na wafanyabiashara wengi ndani ya sehemu moja kama hii. Kwa hiyo soko la Mwanakwerekwe litabeba nafasi ya kwanza kwa Tanzania nzima, kuwa ni moja ya masoko makubwa ambayo lina capacity kubwa, pamoja na walengwa waliolengwa, wafanyabiashara wadogo wadogo, wakubwa na wakati wote wakiwa ndani ya soko hili. Kwa upande wa sehemu maalum kwa maana ya vyoo katika soko hili, vimo vya kutosha, kila floor vina vyoo kutokana na matumizi ya hiyo sehemu. Kwa hiyo kutokea ground floor mpaka second floor, yote each floor ina vyoo, na vyoo vimegawanyika kwa wale wenye mahitaji maalum pamoja na wengine wa kawaida. Kwa hiyo kila floor pia imemlenga hata yule mwenye mahitaji maalum, kwa maana disabled, iko very proper toilets kwa ajili yao. Soko la Mwanakwerekwe limezingatia usalama wote wa soko, ukianzia mfanya biashara mpaka zile bidhaa zake, tangu anaingia kutoka getini mpaka uhifadhi wa biashara yake, muda wa kufanya biashara hiyo, pamoja na yeye anapoacha ile bidhaa kuelekea nyumbani, kwa maana ya sehemu ya storage. Na service hizo, kwa maana soko litakuwa na kamera nje ya eneo la soko, ndani ya soko, pamoja sehemu za biashara, lakini vile vile kutakuwa na usalama, kwa maana usalama si wa kamera only, bali hata vyombo vya kuzimia moto pia viko vimefika katika maeneo yote ya soko hili, kwa maana kuna vinasa sauti kama vile fire detectors, fire alarms, fire breakers kwa ajili ya kuzima hizo alarm, lakini pia kutakuwa na repeater board ambayo itakuwa to the center ya jengo hili kwa maana ya kudetect moto unapowaka ni eneo lipi, lakini pia kutakuwa na vizima vya moto au fire extinguisher kwa sehemu za vyumba vya umeme ambayo zitakuwa ni clean agent. Kila chumba cha umeme basi kitakuwa kimepewa agents hiyo kwa ajili ya kuzima once imetokea shock kwenye vyumba hivyo vya umeme, basi itaweza kuzuia hiyo athari kabla kuendelea katika maeneo mengine. Na kwa upande wa vizima moto pia kutakuwa na hose rail ambayo itazima moto ndani ya eneo letu la soko, lakini mpaka nje ya soko. Endapo fire imetokea inaenda kuzima moto eneo sehemu fulani, lakini ina uhitaji wa maji, imezidiwa na maji, basi anaweza akafika soko la Mwanakwerekwe na akapata maji hayo tayari, point yake kama fire hydrant iko pale nje, anaweza akafika ndani ya eneo hilo na akaweza kupata maji na yeye akaweza kurescue maeneo mengine ambayo aidha ametuzunguka au nearby ya soko la Mwanakwerekwe. Soko limetoa service ya ramp kuanzia mbele ya soko, yani soko linavyompokea kabla kuingia ndani ya soko, pale patakuwa na ramp ambazo zimezingatia standards. Kwa hiyo yule mwenye mahitaji maalum ataweza kuingia ndani ya soko na ataweza kurotate bila vikwazo vyovyote, kwani access au zile passage za kurun from one area to another zote ziko very standard na zimezingatia mahitaji yao. Lakini vile vile hawa watu wenye mahitaji maalum wamegawanyika mbalimbali. Kuna wale wa vigari, lakini kuna wale wenzetu maalbino ambao wana issue ya lighting. Kwa hiyo pia tumejaribu ku create borders kwa kila maeneo ili kuweza kuwapa kama signage ukitoka from one area to another, ili hata wao wasiwe na shida kwenye maeneo hayo, especially kwenye mambo ya accessibility. Kwa sababu unapomtoa kwenye level surface ambayo iko same level, lakini kuendelea to the upper level inakuwa ni shida yeye kuweza kugundua kwamba hapa natakiwa niinue mguu au hapa ni same level surface ambayo anaendelea nayo. Kwa hiyo hivyo pia tumevizingatia, na ndio maana hata kwenye finishing zetu zile border zinampa yeye attention kwamba nao unatoka from one level to another, especially kwenye hizo vertical accessibility. Kwanza tunamshukuru sana Dr. Mwinyi kuweza kutuamini, kuweza kutupa sisi kama wazawa kusimamia miradi hii pamoja na kuitekeleza kwa maana ya kujenga, kwani wote ni locals wa hapa hapa. Lakini kwa upande wa nafasi ya wanawake tunamshukuru sana kuweza kutuamini. Siku ambayo alitembelea Mheshimiwa Rais, ambayo ilikuwa ni siku ya sherehe za Mapinduzi, ilikuwa ni sehemu ya uwekaji wa jiwe la msingi, ilijenga imani zaidi ya kwamba kile nilichokuwa namueleza na kumuonesha kwenye michoro ile, kwa maana sasa ndo kipo kwenye reality. Japo zilikuwa katika hatua za awali, hazikuwa finishing kama tulivyofikia leo, lakini na imani atakapokuja sasa kwa ajili ya uzinduzi, basi atakiona kile ambacho nilichokuwa namueleza kwa uhalisia wake.
Hili ndiyo soko la Mwanakwerekwe mtazamaji, na hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi. Awamu ya 8 inahakikisha kuwa Wewe Mzanzibari unapata faida na serikali yako. Kile ambacho unakiona hapa, haya ni matunda na ni maombi ya wajasiriamali, wafanya biashara ambao wamehitaji kupatiwa sehemu ya kufanya biashara zao. Sasa ni soko la Mwanakwerekwe na hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi.
Mimi ni Engineer Badran Salim.
Okay.
Ndio, natokea upande wa mkandarasi Jeshi la Kujenga Uchumi la Zanzibar, JKU.
JKU hao.
Ndio. Na ni msimamizi wa ujenzi katika soko hili la Mwanakwerekwe ya Zanzibar.
Okay.
Ndio.
Hii ni kazi yako ya ngapi kufanya usimamizi wa majengo kama haya makubwa?
Hii ni kazi yangu ya tatu kwa sasa. Ndio.
Na kazi hii tangu umepewa mpaka sasa ilikuwa na ugumu gani? Ilikuwa na changamoto gani?
Ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe ulikuwa na changamoto tofauti kwa kweli. Tulikumbana na changamoto kubwa haswa awali tulipokuwa tunaanza excavation process ya kusafisha eneo hili. Palikuwa na taka nyingi sana Eneo lote hili.
Ili eneo lote.
Soko la Mwanakwerekwe lilikuwa limejaa taka chini. Kwa hiyo ilibidi tuchimbe kina kirefu kabisa, ikabidi tufanye soil stabilization, yani kuweka sawa ardhi ile ya zamani, ile ardhi mbovu.
Level au mnaweka level hapo au mnabadilisha tu?
Tuli stabilize ardhi kwamba ilitubidi tutoe dongo la zamani, yani yale takataka, halafu tukaweka ardhi safi.
Okay.
Kisha
Hiyo kweli changamoto.
sawa sawa, sio kazi ndogo kabisa.
Ilikuwa sio kazi ndogo. Hapa kuna nini hasa katika eneo hili la base?
Okay, sawa. Eneo la basement ni kwa ajili ya maegesho ya magari pamoja na magodown. Yani
Maegesho ya magari kwa wale wanaoleta mizigo tu ama hata kwa watu ambao wanakuja kufanya biashara katika soko ndani?
Maegesho ya magari tuliyoweka hapa chini ni kwa ajili ya wanunuzi pamoja na wale wanaoleta mizigo sokoni. Ndio.
Kwa wale watalii pia wakija hapa na magari yao, wageni wanaingia humu wanafanya shughuli zao na kuondoka.
Kabisa. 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 Watakuwa wanaweka gari yao huku chini, kisha mtu anaenda juu, anafanya biashara, anafanya manunuzi yake, ndipo anakuja chini anaondoka na mzigo yake. Kabisa.
Na wale wa magodown kwa magari makubwa yatakuwa yanaweza kuingia pia.
Magari makubwa yote yaliyokuwa na shehena za mizigo yataweza kuingia, yataenda katika magodauni, katika maeneo maalumu, yatahifadhi mizigo yao. Ndio.
Na kwa namba labda amekadiria magari mangapi yanaweza yakapaki?
Kwa makadirio tunaweza kupokea kwa muda mmoja tunaweza tukapaki hata gari 200.
Okay.
Ndio.
Eneo kubwa sana. Ni square mita ngapi labda?
Ni eneo kubwa sana. Eneo la basement roughly lina square meter 7,000 na kama 100, 7,100. Ndio.
Okay.
Katika ile eneo ambalo tuliopo sasa hivi, hili ni eneo la open to sky. Kwa hiyo katika eneo hili unaweza ukaziona floor zote ukiwa upo katika eneo hili. Kama unavyoona, unaweza ukaiona ghorofa yetu ya ground floor, unaweza ukaiona first floor na pia unaweza ukaiona second floor ukiwa upo hapa katika eneo la open to sky. Na eneo hili lilitengwa maalumu kwa sababu ya kuingiza mwanga katika jengo. Kama unavyoona roof iliyowekwa katikati ni transparent sheets ambazo zinaingiza mwanga. Kwa hiyo lengo la kuweka transparent sheets ilikuwa ni kusaidia kwenye kuingiza mwanga halisia katika jengo. Yeah.
Kitaalamu inasaidia nini hiyo?
Kitaalam inasaidia sana kwenye utunzaji wa mazingira kwamba inapunguza matumizi ya umeme kwa kiasi kikubwa. Badala ya kutumia taa katika jengo tunatumia mwanga asilia ambao tunaupata kupitia kama hii eneo yetu tulivyo design hii ya katikati kwamba open to sky.
Kwa hiyo muda wa mchana hakutakuwa kuna haja ya kuwasha taa.
Ndio, kwa muda mchana hakutakuwa na haja ya kuwasha taa kwa vile tunapata mwanga asilia moja kwa moja kutoka paa letu hili kama unavyoliona hapo juu katikati.
Lakini lingekuwa limezibwa lote, kulikuwa kuna giza.
Pangekuwa giza kabisa.
Naona vitu vizuri kabisa ambavyo vinavutia kwa macho.
Hapa tulipo ndio main entrance ya jengo.
Okay.
Huu ndo mlango mkuu wa jengo ambapo unapoingia utaingia moja kwa moja ground floor.
Aha. Ndio.
Utakutana na vizimba, maduka, machinjio, vigoli pamoja na biashara tofauti ambazo zitakazokuwa zikifanyika katika eneo hili. Eneo hili lina vizimba takriban 646. Vizimba ni kama ni kwa jina jingine wanaita vimbweta.
Aha.
Ni hivi vibaraza ambavyo Vimetengwa maalumu kwa ajili ya wauzaji wadogo wadogo, wale wauzaji wa nyanya, wale wauzaji wa mbatata, wa vitunguu. Haya ndio maeneo yao. Kwa ujumla vizimba vipo 646 kwa eneo hili la ground floor.
Katika ground floor.
Ndio.
Okay. Lakini juu pia hapo floor ya kwanza vipo pia.
Pia vipo.
Aha.
Ndio.
Maduka?
Maduka, tuna maduka takriban 72 katika floor hii. Tuna bucha 20, tuna eneo la machinjio, tuna eneo la kuhifadhia vifaa baridi na pia tuna eneo la kuswalia katika floor hii.
Okay.
Ndio.
Na nimeona kuna hivi kama viframe fulani hivi, ni nini hizi?
Hivi ni vigoli navo katika floor hii viko 48. Hivyo vimetengwa kwa ajili ya wauzaji wale wakala na wauzaji wale wadogo wadogo.
Okay.
Ndio. Duka haya tumeyatenga katika maeneo tofauti katika hii ground floor. Katika eneo hili tunaliona kuna maduka 36 hapa tulipo.
Okay.
Katika maduka haya tumeweka milango hii kama unavyoiona, yana sehemu za kufungia nzuri kabisa pamoja na grill za chuma kwa juu kwa ajili ya kusaidia kuingiza hewa vizuri katika duka hilo. Hivi sasa tunaelekea katika eneo la machinjio. Eneo hili limetengwa maalum kwa ajili ya machinjio ya kuku tu.
Okay.
Kwa hiyo mahususi kwa ajili ya kuku tu
Ndani ya soko la Mwanakwerekwe.
ndani ya soko Mwanakwerekwe kabisa. Kwa hiyo ndio eneo hili mifumo yake imeshakamilika, umeme umeshakamilika, pamoja na mfumo wa maji pia umeshakamilika.
Naona machinjio mazuri. Okay.
Kama unavyoona bomba za maji zote zina flow maji kabisa vizuri. Ndio.
Kwa hiyo hapa kazi kubwa itakuwa inafanyika ni kuku tu, eh?
Ndio, hapa ni hususan kwa ajili ya kuku tu.
Naona hapa mambo yote yako kamili gado kabisa kwa ajili ya matumizi. Na mtazamaji, hili ndio soko la Mwanakwerekwe na hapa ni machinjio. Mambo yapo tayari, mambo yapo vizuri. Hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi.
Hapa mtangazaji, ni eneo la vyoo ambavyo vinapatikana katika soko la Mwanakwerekwe.
Okay. Okay.
Ndio. Vyoo hivi tumevijenga katika ubora wa hali ya juu kama unavyoona, na huduma ya maji kama unavyoona imeshafika tayari katika eneo hili.
Okay.
Ndio.
Na vipi kuhusiana na watu ambao wana mahitaji maalum, mnawazingatia katika swala zima la kuwatengea sehemu zao?
Ndio, tumewatengea sehemu yao maalum.
Mtazamaji wa Kishindo cha Dr. Mwinyi, hapa ndipo ambapo tunasema kishindo cha Dr. Mwinyi ni kishindo kweli kweli. Hivi ni vyoo ambavyo vinapatikana katika soko la Mwanakwerekwe, vyoo ambavyo vimetengwa kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Kumbuka ya kwamba kwenye jamii kuna watu aina mbalimbali, lakini watu wenye mahitaji maalum nao wametengewa choo chao kuhakikisha kwamba wanapata huduma sawa na wengine. Hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi. First floor ama floor ya kwanza, napo kuna nini? Mmetengeneza vitu gani?
Floor ya kwanza kuna vizimba kama vile vilikuwepo ground floor, kuna vizimba 648 kwa ujumla.
Okay.
Kwa hiyo kwa vote ukijumuisha vizimba vya ground floor pamoja na first floor tuna takriban vizimba 1300. Katika first floor kuna maduka takriban 95 kama haya unayoona hapa.
Kama haya tunayaona. Okay.
Pia kuna eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya mamalishe. Eneo hilo lina jiko lake pia, common kitchen yani, kwa ajili ya mamalishe ambao watakao kuwa wanafanya kazi katika eneo hilo. Na eneo unaloliona hapa mbele yetu ni eneo tumelitenga kwa ajili ya wale wanaokula. Kwa hiyo hapa tutaweka meza kwa ajili ya watu wanaonunua chakula na ndipo watakapokuwa wakila. Na eneo hili pia tunaliona hapa nje, patakapojaa eneo hili, na eneo hili pia litaserve kama eneo la kupumzikia ama kwa ajili ya kula pia kwa wale wanaokuja kula kwa mamalishe ambao watakaopatikana hapa katika soko la Mwanakwerekwe.
Leo zuri sana. Okay. Unadhani mchoro mzuri wa namna hii mliupata wapi?
Kwanza, kazi hii yote imefanywa na wazawa halisi wa hapa Zanzibar.
Okay.
Kwa hivyo ramani za jengo hili zilitengenezwa na wakala wa majenzi wa Zanzibar, nao ndio walikuwa wasimamizi wa kazi hii. Ndio, kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa tulipofikia, tunawashukuru sana kwa kutupa ushirikiano mzuri hadi hivi leo tulipofikia kwamba tunatamatisha kazi hii.
Eneo hili ni kama vile eneo la uwanja wa mpira wa miguu, lakini eneo lote hili ni kwa ajili ya wafanyabiashara.
Limetengwa rasmi kwa ajili ya wafanyabiashara mbalimbali kuhakikisha kwamba wanapata nafasi katika soko la Mwanakwerekwe. Hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi. Vizimba 1300 vipo humu ndani, lakini pia maduka 160 na zaidi yapo humu ndani, mabucha, lakini pia sehemu ya mamalishe, vyote vinapatikana katika soko la Mwanakwerekwe, sehemu salama tulivu kufanya biashara zao. Hapa hakuna tena mvua, hapa hakuna tena jua, vitakuwa vinasikika tu kupitia dari lililokuwepo hapa katika soko la Mwanakwerekwe. Kikubwa ambacho nataka kuambia wewe ni kishindo cha Dr. Mwinyi kuhakikisha kwamba wananchi wanapata sehemu safi na salama kufanya biashara zao. Tunangoja kwa hamu, tunalisubiri kwa hamu soko la Mwanakwerekwe, na hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi.
Na hili ndio lango kuu la kuingilia basement floor.
Okay.
Kwa hiyo magari ambayo yatakayokuwa akija na mizigo, gari za wanunuzi, hapa ndipo watakapokuwa wakiingilia.
Aha.
Huu ndo mlango mkuu wa magari yao ambapo watakapokuwa wakienda chini kwa ajili ya kuegesha magari yao.
Naona eneo kubwa hili, gari yote inaweza kapita.
Ya, ni eneo kubwa. Kwa hiyo gari hizo zote hapa hesabu tuliopiga ni kwamba gari mbili zinaweza zikapishana bila wasiwasi.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo ni eneo la kwa ajili ya two way, yani ni two way access, kwamba gari moja inaweza ikawa huku na gari nyingine inaweza ikawa iko huku.
Okay, nyingine inatoka, nyingine inaingia.
Moja inaingia, moja inatoka kabisa.
Aha.
Tuna tenki la maji ambalo ni kwa ajili ya domestic use ya soko humu ndani, yani matumizi ya soko ya humu ndani, pamoja na reserve ya fire, yani ya kwa ajili ya zimamoto.
Okay.
Kwa hiyo tuna capacity ya tenki letu ni lita 250,000.
Okay.
Lipo semi immersed, yani limezama chini underground, pamoja na kipande kilichobaki ndo kimetokezea juu. Kwa hiyo tenki hili lina capacity ya lita 250,000, na pale na pembeni yake unapoona hapa pana chumba cha pampu, yani pump room.
Okay.
Pump room ina pampu za aina mbili, ina pampu ya kupampu maji ya matumizi ya ndani ya jengo, lakini ina standby pump ya zimamoto. Yani pale ambapo patakapotokea dharura ya moto, pampu hii itajiactivate automatically, itawaka, alafu mtu ataweza kuuzima ule moto kwa kutumia mipira ya maji ambayo imewekwa humo ndani ya.
Kwa hii kuna watu special ambao watakuwa wanafanya hivyo au ni wataalamu tu ambao watakuwa wanajua?
Hapana, mifumo yote ni automatic. Yani ni mifumo ambayo inafanya kazi wenyewe.
Aha.
Tuna generator ambalo ni standby generator, nalo ni automatic. Kwa hiyo pindipo patakapokuwa umeme umekatika katika jengo letu, kuna standby generator ambayo itawaka. Kwa hiyo tunategemea kwamba hatutokuwa na shida ya umeme kabisa katika soko hili la Mwanakwerekwe. Na standby generator yetu ni ya kVA 200. Kwa hiyo tunategemea kwamba itakidhi mahitaji ya watumiaji wote wa soko, kuanzia maduka pamoja na maeneo yote ambayo yapo katika soko hili la Mwanakwerekwe.
Ule mtambo wa kuchanganyia zege, mimi ndo nimehusika kiasi kikubwa, yani zege lote lililotumika katika soko hili hapa nimelichanganya katika mtambo wangu niliokuwa na operate mimi. Ule mtambo ni wa kisasa kwa sababu kila kitu kinapimwa kwa kadri engineer alivyopendekeza, engineer wa mradi. Kwa hiyo chochote kinachoingia kwenye ule mtambo kinapimwa katika kiwango cha hali ya juu. Hakuna kitu chochote kitakachozidi wala kitakachopungua. Kwa hiyo zege letu sisi lina kiwango cha hali ya juu tangia chini mpaka juu, ubora wake ni mkubwa.
Ni msaidizi msimamizi wa soko la Mwanakwerekwe. Mpaka sasa, yani kwa kukidhi mahitaji ya wananchi, na imani litachukua takriban ya watu wengi sana. Kila mmoja atafaidika, Mzanzibari, Mtanzania atafaidika ndani ya soko hili la Mwanakwerekwe kwa ajili ya kufanya biashara tofauti ambayo mtu mwenyewe aliojiwekea.
Pembezoni mwa barabara tunawaona wafanyabiashara, wajasiriamali wakifanya shughuli zao, lakini hawa ni walengwa haswa katika soko hili la Mwanakwerekwe. Je, wao wanazungumziaje maendeleo haya?
Kwa kweli tunatarajia neema, neema na maendeleo tumeyaona.
Kwa sasa tuseme kwamba tumefarajika sana Kwa rais wetu kutujengea soko kubwa kama hili, kwa sababu ni soko la historia ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Sisi tunashukuru kukamilika kwa soko la Mwanakwerekwe na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kuliona hili na akatutekelezea kwa vitendo.
Soko hili litaongeza wafanyabiashara na mambo mengine mengi yataendelea.
Tunavyoomba watu wa chini, na sisi tunaomba maeneo tu, tupate. Tukipata na sisi tutajirike.
Yaani kuanzia masoko, hospitali, barabara, yani kila siku Zanzibar inabadilika.
Japokuwa bado hayajaanza kufanya kazi, lakini natumaini hali itakuwa nzuri tofauti na ilivyokuwa mwanzo, matope, mvua kuingiliki sokoni, lakini natumaini likishafunguliwa hali itakuwa nzuri.
Hili soko, mgeni anapoenda sokoni kufanyiwa tua ndani ya soko la utalii ndani ya Zanzibar, mgeni anafurahi kwa sababu anakuta huduma bora ya sokoni. Isitoshe, mgeni anajisikia faraja anapopata ile huduma, ile sehemu ipo safi.
Kwa leo wacha nikwambie, naweka kituo kwenye soko hili la Mwanakwerekwe. Mengi yanakuja. Kwa niaba ya taasisi ya Ofisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kushirikiana na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, bila kuwasahau wadhamini wetu PBZ Ikhlas, benki ya watu wa Zanzibar, benki ya watu, chaguo la watu. Tunakuambia kishindo cha Dr. Mwinyi. Yapo mengi yanaendelea kuja, endelea kutazama, kufuatilia kishindo cha Dr. Mwinyi. Mimi ni Hamisi Olela, kwa niaba ya crew nzima nakwambia kwaheri kwa sasa.
Sisi ni bank, tupo tayari kukusikiliza. Kwa nini upate shida kumuuliza huyu yule kuhusiana na PBZ Bank? Tupo kukurahisishia majawabu ya aina zote kuhusiana nasi, iwe kuhusiana na mwenendo wa miamala ya akaunti yako, kuhusiana na huduma za mikopo, kuhusiana na huduma mtandao, kuhusiana na program tumishi yani PBZ App, au kuhusiana na chochote kutoka PBZ Bank. Kupata majawabu ya maswali yako ni rahisi. Piga simu namba 0800 00 00 04. Namba hii ni bure kabisa kwa mitandao yote. Sisi ni bank, tupo tayari kukusikiliza kwa kupiga simu. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na PBZ.